Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh,
Mzee Mabewa, Mzee Mabewa. Ah, usiwe hivyo mzee wangu. Hili jambo mimi nahisi kuna mtu anatuchezea.
Hamna, sio mtu anatuchezea. Wewe unatengeneza mazingira kutaka mimi kunipiga hela. Tumetoka tu hata dakika 30 bado mtu hayupo, na wakati alikuwa hajitambui. Kwa hiyo mimi sikuelewi.
Da, sawa. Hili jambo mimi siwezi kukurupuka kukupa jibu. Naomba muda tena.
oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Nahitaji kusaidia, nahitaji kutoka kwenye chumba shangazi yako, kwa sababu kila naingia humu mwisho wake unakuwa mbaya. Kwa hiyo basi nitakupa dawa, inatakiwa uilambe, ili akikupa dawa yake ishindwe kufanya kazi na atahisi umekufa, atakuchukua ataenda kukutupa, na hapo ndipo utakapokuwa huru. Sawa?
We dada vipi? Mbona majengo ya kuoga umetia mkono?
Samahani kakangu, mambo yameingiliana, jicho liliingia mchanga.
Mchanga? Sasa bora hata huo mchanga rafiki yangu. Maji mengine sisi tunaweka dawa zetu hayo. Ndio kupata matatizo bure. Alafu wewe si unaona kuonaga kule juu wewe?
Ndio nilikuwa nakushangaa unavyodunda dunda tu na hizo kauli zako. Mimi mwenyewe nimetoka kwenye mishindo mikubwa kuliko hata hiyo unayoizungumzia wewe. Haya, na umo kwenye maji kutakuwa na dawa gani zaidi ya mvuto na muosha fedha tu? Ili mambo yako yaende sawa.
Sawa, lakini dada yangu ulipaswa uombe.
Ah, bwana tusameheane tu bure. Lakini mimi mwenzio sitishiki, sina nidhamu ya uoga. Kwa heri. Kopo lako hilo.
Kwani kuna kitu gani kinachoendelea mpaka hili jambo nikilifanya linakuwa zito? Na mtaalamu gani anemtia ujeuri Posa? Ikiwa kwa Temeke hii mimi hapa ndio nguli. Ngoja niliangalie.
Vipi, uko eneo zuri tunaweza kuzungumza?
Shangazi, tunaweza kuzungumza.
Kuhusu Posa, tayari nimeshamalizana naye, nimeshamuua na Sasa tutakuwa huru kufanikisha jambo letu.
Shangazi, hakuna mtu yoyote alokuona wakati unafanya hilo tukio?
Mimi mambo yangu nafanya katika usiri wa hali ya juu na huwezi kunifananisha na mtu yeyote yule.
Sawa shangazi, basi ngoja mimi nilifuatilie ili nilijue nalimalizaje tu, maana ulichokifanya ni kikubwa na kilichobakia ni kidogo. Inabidi mimi niipate tu hati.
Sawa, sitaki uchelewe katika hili.
Aya shangazi, nimekuelewa.
Ha? Yaani nilichokuwa na kitabiri kimetimia. Mimi nawaza sana, afu mimi nina D mbili kwenye somo moja. Sasa baba, ili nisikuvuruge, fukua iko ulichokifukia.
Wewe mbona unakosa kuwa na heshima? Hiki nilichokifanya ni kwa faida yenu nyinyi wenyewe. Maana mimi sitaki lawama tena baadaye.
Faida ya nani? Faida yako wewe. Ingekuwa faida ya wote ungewaita wapangaji wako. Tena ungewakalisha kikao na kuwaelekeza kile kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini kinachoonekana wewe umemsikiliza Marastafara ule na ukasikiliza maamuzi yake yeye ndo mkayafanya.
Unachokiongea kiko sahihi. Lakini nilichokifanya hiki ni kwa manufaa yenu nyinyi wenyewe. Umtaa mimi naujua, mimi ndo mwenye nyumba. Umtaa sio mwepesi kama mnavyofikiria nyinyi.
Ha? Sawa. Sasa baba, kwenye unachokifanya wewe, kikitokea chochote kikanizuru mimi ama kikamzuru baby mama, oya sweetheart, my chocolate, nitakachokifanya ni zaidi ya kulitengeneza tatizo lililoliona. Natengeneza tatizo alafu naharibu, naleta shida, nafanya shida.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Sema nikusikie.
Mbona hivyo tena? Mimi nilikuwa najua yale mambo ushaflash, unafikiria vitu vingine. Alafu kuja kuangalia wewe ndio unanitendea. Sasa kwa nini unanuna?
Hivi katika akili yako mimi nikununie wewe? Una kitu gani cha ajabu? Na kujua mbele na nyuma. Namaanisha kimaisha yako, wala usifikirie vitu vingine. Sema kichokufanya unisimamishe saizi hapa, jua kali linanichoma.
Kwa ukweli wa maneno yako mimi nimeshazoea. Hata kama maana unaanisha hilo hilo neno lako. Ila kikubwa nahitaji twende pale nikwamia. Ili kesho na kesho kutwa tutembeleane.
Kwa katika akili yako ulipohamia mimi sipajui. Hapo kwa mganga Mabio mimi nashindwa kupajua. Na ugeni nako gani? Eh? Lile gofu mimi nalijua vizuri na ndani hauna kitu chochote cha kunitambia. Na hizo timing unazotumia wewe ni za kitoto. Unajisahau kama unaongea na mimi mtu ambaye nilokubuhu. Najua vizuri tu janja janja yako. Yaani sawa sawa unavoa kambale kwa ndoano ya 200.
Nashukuru kwa kunielewa. Basi nisitumie nguvu nyingi sana kwenye maongezi. Twenzetu basi.
Sawa, hilo halina shida, kwenda tutaenda. Lakini tusitumie muda mrefu, maana mimi hapa nina vitu vyangu vingi ninavyovifikiria kwenye kichwa changu. Na kingine, mimi huwaga sichezi chezi bure. Tunaenda sasa mpa iwepo.
Sawa, twenzetu.
Changamka basi, sema siku hizi naye kidogo unapendeza. Yule mwanamke alikuwa anakuja.
Ai, wewe mambo yako bwana kawaida tu.
Kawaida wapi siku hizi unavaa hata vishati vyeupe vinaonekana ngali ngali, mambo ndo hayo.
Oh, majanga ishi.
Fundi Hamza, hebu naomba unisaidie kitu kimoja. Hicho kitanda hebu kiache kwa sasa, japokuwa kimeisha. Hitaji langu kwako kupata chumba cha giza, maana hela yangu haitoshi kupanga chumba cha umeme.
Aha. Sasa hilo jambo linakutia wasiwasi muda wote. Wewe usijali, mimi kuna mtu nitakuunganisha naye. Atakutafutia sehemu ambayo unaihitaji. Hata hivyo hana mambo mengi. Labda wewe uje na kipengele tu.
Lakini mimi nilikuwa nakitaka leo, maana kikikaa pale kitachafuka.
Haina tatizo kuhusu hilo. Huyo jamaa atakutafutia chumba kulingana na ukubwa wa mfuko wako.
Oh, Tutemeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Mkuta. Yaani baada ya kukuelekeza kwamba sitaki utembee na mke wangu, umeenda kuwavaga hapa kwenye shimo la tewa.
We koma wewe, kwani umeona hili shimo la Wajemi mpaka useme wanakaa hapa?
Umeona? Yaani mwanamke mwenye haiba ya kike hawezi kuongea maneno kama haya. Yaani hapa hamna mwanamke, sijui unampeleka wapi huyu?
Utua, mbona mkosea heshima mgeni wangu? Unamwongolea kauli chafu kama hizo?
Mkuta wewe mwache. Huyu ananijua vizuri, nishampasua kwenye kichwa chake. Huyu pombe zenyewe kaanza juzi juzi baada ya kuondoka kwa dada yake. Alikuwa anakaa kwa shemeji yake. Ila baada ya dada kuachika na huyu ameachika, tafsiri yake alikuwa kwenye ndoa, usimwone midevu hiyo.
Wewe vipi?
Niache bwana.
Una akili gani wewe?
Wewe unaona anachokiongea hapa?
Sasa utakuja na mtoto wa kike?
Nataka unifanyeje sasa?
We Mkuta mwache ajae, mwache nimpasue huyo. Mwangalie kwanza. Watu wanataka tu refresh mind, wao wanataka kutuharibia mada hapa. Mjinga mkubwa wewe.
Wewe takufumua kizazi mimi.
Achana naye yule mtoto wa kike. Utakuja kupata kesi bure ndugu yangu. Wewe nielewe hivyo.
Sasa nani wewe Mkuta? Ngoja. Utanitafuta baadaye. Alafu wewe niko pale masaa 24 nimerudi, niko nginja nginja, niko top nimejaa. Njoo.
Posa. Posa. Ah.
Kwa hiyo hiki anachokiongea unaona sawa? Eh? Angekwambia wewe hivi, mimi kukaa mimi kwa nini nasema kwa mimi niliolewa yani mimi niliolewa. Yaani mimi niolewe nitoe nini yani?
Mzee Mabewa, kuna jambo kubwa nahitaji nikwambie ambalo litakuwa na faida kwa upande wetu na inabidi tulifanye kwa haraka sana.
Shida yako na viwe, una mipango mingi lakini mbele haieleweki.
Nisingekuja hapa kama mipango yangu haieleweki. Nimepata taarifa kwamba Posa kasafiri na atachelewa kurudi. Sasa mimi nadhani huo ndo muda mzuri sana kwa sisi kukamilisha jambo letu.
Posa kasafiri? Nani kakwambia Posa kasafiri? Posa hajasafiri. Mganga Mabio amefanikiwa kumvuta, na tulipokwenda kufukia dawa makaburini, tuliporudi hatukumkuta.
So kweli. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi siwezi kukuamini hata kidogo, na nitakuja kukupa majibu.
Kutokana jambo la mwanzo ulifeli, hili nataka ulifuatilie ili nipate uhakika wa kile nilichokifanya.
Kwa hiyo maana yako ni kwamba niendelee kumfuatilia Posa?
Ndiyo.
Hapana Shani Mkandalwe, siwezi tena kufanya hilo, maana yalionifika ni makubwa sana, na wewe haukuonyesha msaada wowote ule.
Mtu yeyote ninayemuingiza kwenye mpango wangu hawezi kuniacha njiani. Kwa hiyo ninataka hili jambo ulifuatilie, ni lazima. Sikuombi.
Wao wanakula kuku, si tunakula miguu yenye kuku wenyewe. Tukienda chooni tunafanana.
Karibu. Sasa hii ndio sehemu sahihi kwako kulingana na kiasi ambacho wewe unacho. Yani kwanza kwenye hii nyumba, baba mwenye nyumba yeye huwa hanaga longolongo. Yani hana kabisa hayo mambo. Alafu masuala ya usafi unafanya muda wowote ambao wewe unajisikia kufanya. Yani ukijisikia nataka nifanye saa 8, fanya, saa 12, fanya, muda wowote. Na kuhusu ili geti, yani liko open 24 hours. Unarudi muda wowote ambao wewe unajisikia nirudi nyumbani, unarudi bila wasiwasi. Mamangu, White House, unapaonaje? Tuondoke.
Masud, Masud.
Bwana.
Dalal Masud.
Bwana.
Nakuona huko na chombo.
Unajua hii ni rangi ya mtume. Umeona mtoto mweupe? Nimekuletea. Vipi, huyu bwana mkubwa yupo?
Atakuwepo humo ndani labda. We gonga tu. Ukimgongea huyo lazima atoke.
Sawa. Naona hapo unakula mguu wa kuku na vidole.
Kuku acha wale wao, sisi tunakula vilivyokuwepo.
Bwana Mabio.
Alhabib.
Naam.
Ah, mashallah.
Ala. Alhamsa.
Akamoko.
Naam, karibu bwana.
Asante.
Nikusubiria muda mrefu ndugu yangu. Karibu dada.
Asante.
Sasa bwana, huyu ndio yule mpangaji ambaye nilikuambia nitakuja naye. Yupo hapo.
Na chumba chenyewe nafikiri ndio hiki hapa. Twende basi ukakione.
Sawa.
Ah, we dada. Ngoja. Dada, nimekuita mara mbili. Haina haja ya kwenda kule. Usiende. Hii nyumba huiwezi kabisa. Leo imetoka kufukiwa dawa mbichi. Yaani mbichi, mbichi kabisa, kapika chakula kibichi. Yaani mbichi. Tena ina nguvu ya 4G. Sasa kama masharti hayo utayaweza ya ilizi kubundikwa chini na ukaishi, karibu mama. Karibu.
Wewe Butua, mbona unapenda sana kuharibu mipango ya watu? Unajua mimi ndio maana nyinyi walevi mimi siwapendi, yani siwapendi. Sijui amekuja kufuata nini huyu?
Anayekupenda wewe Dalali Masudi nani unaoleta watu kwenye nyumba zenye matatizo? Kama mipango kayaharibu Mabio, kutuletea vitu vya ajabu hapa. Oya, kama unabisha Mabio mimi nafukua.
Bwana Butua, naomba tuheshimiane. Alafu mimi sikujui ujue kwenye nyumba yangu ujue mimi nakuonaona tu hapa. Unanichafulia choo tu na mikojo yako ya pombe kule.
Ah, kataa blaza, kama nakusingizia kataa. Kataa.
Dalali, naomba unitafutie sehemu nyingine. Hapa pashanitisha. Mlevi haongopi.
Wazo zuri.
Bwana Mabio, mimi ninaona kama hii hela wewe leo ilikuwa hauhusiani nayo. Kwa hiyo mimi nitakuja siku nyingine. Sawa eh?
Dalali Masudi.
Siwezi kuingilika kirahisi kama mnavyodhani.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka
Shida sio huu muda ambao aliondoka. Ikivuka saa 2 usiku anaweza kupoteza maisha.
Nini?
Posa. Posa. Posa, zungumza bwana.
Hiyo dawa utazunguka nayo na hautopata muafaka wowote ule.
Ila naomba niwahi kuondoka maana muda unazidi kwenda.
Una uhakika na kitu ambacho unazungumza?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.